Usiogope wala usishtuke wala usishangae kwa haya yaliyonikuta. Karibu tena kwenye maktaba ya 27tv. Leo ni kitabu cha ajabu nilichojaribu kukifungua. Kilichonifanya nionekane hivi sio kwamba nimependa, ni kitabu cha ajabu nilichojaribu kukifungua. Hivi ushawahi sikia ibada za ajabu zilizowahi kufanyika ulimwenguni? Ama ushawahi sikia kuhusiana na masimulizi mbalimbali? Huko nyuma tuliwahi kusikia matambiko ya mababu zetu, lakini wengine wakafika mbali wakasema zile zilikuwa ibada sahihi. Labda na mimi nafikiria hilo, maybe ndio maana nimeonekana kwenye muonekano huo. Lakini inakuweje pale wanaotuambia hizi dini zingine zinazosifika na kuwa na wafuasi wengi ulimwenguni zikawa ni dini ambazo zililetwa Afrika kwa manufaa mengine na sio kutuletea wokovu wala imani ambayo tunaiona? Leo nimekuletea ibada za ajabu ama imani za ajabu zilizowahi kufanyika ulimwenguni na zikashitua mioyo ya watu wengi mpaka kudiliki kuondoa uhai wao. Unakumbuka ile miaka ya nyuma Uganda, watu zaidi ya 700 waliwahi kupoteza maisha. Lakini je, unakumbuka hapa juzi kati tu Kenya wamejaribu kupoteza watu zaidi kwa sababu eti tu ya kufunga. Lakini leo nakuletea kuanzia miaka hiyo mpaka muda huu ninaongea ibada za ajabu zilizowahi kufanyika ulimwenguni. Achana na hiyo ya Brazil ya watu walioamua kufunga na kuomboleza na kuweka sherehe kubwa kwa sababu ya kumwabudu shetani. Achana na hayo masimulizi mengine uliyowahi kuyasikia kama sumu ya mlango wa peponi. Lakini leo nakuletea imani za ajabu, dini za ajabu, ibada za ajabu zilizowahi kutokea ulimwenguni. Twende pamoja. Naitwa Elfa.
Maktaba.
Leo ninaanza kukufungulia ukurasa nambari 1. Mauaji ya kidini ya Kanungu nchini Uganda yaliyoua wafuasi 700. Mauaji mabaya zaidi duniani yanayohusu ibada yalifanyika kusini magharibi mwa Uganda katika wilaya ya Kanungu mwaka 2000, ambapo baadhi ya wanachama 700 kutoka vuguvugu la kurejesha amri 10 za Mungu walichomwa moto hadi kufa. Washiriki wa madhehebu hayo ambao waliamini kwamba ulimwengu ungefikia mwishoni mwa milenia walikuwa wamefungiwa ndani ya kanisa na milango na madirisha yamefungwa kwa nje. Kisha jengo hilo likawashwa moto. Waumini hao walivutiwa na viongozi wenye hisani Cledonia Mwelinde, mhudumu wa baa na mfanyakazi wa ngono wa zamani, na mfanyakazi wa zamani wa serikali Joseph Kibwetere, ambapo walisema walikuwa na maono ya Bikira Maria katika miaka ya 1980. Waliandikisha harakati kama kundi ambalo lengo lake lilikuwa kutii amri kuu na kuhubiri neno la Yesu Kristo. Maaskofu wa Kikristo walikuwa mashuhuri katika jumba la vuguvugu hilo la dhehebu hilo lililokuwa na uhusiano mbaya na Ukatoliki wa Kirumi, huku uongozi wake ukitawaliwa na makasisi na watawa walioondolewa madarakani, wakiwemo Ursula Komuhangi na Dominiki Kataribabo.
Maktaba.
Viongozi wa madhehebu ambao walishukiwa kuhusika na vifo vyao hawakupatikana kamwe, yani mpaka hii leo ninavyozungumza na wewe. Amini sana katika imani yako, kwani Mwenyezi Mungu anatenda muda wowote. Achana na imani za ajabu. Sijamaliza hapo na kufungulia ukurasa mwingine kwenye kitabu hichi cha dini, imani za ajabu zilizowahi kutokea ulimwenguni.
Mpaka zikasababisha watu kupoteza ama kuhatarisha maisha yao. Nikifungua ukurasa wa pili wa kitabu hiki, unaambiwa Jim Jones aliamuru mamia ya wafuasi wake kujiua kama kitendo cha mapinduzi. Hebu isikilize hii.
Maktaba.
Mchungaji Jim Jones na mkewe Marceline ukiwa Jonestown, Guyana, zaidi ya watu 900, wengi wao wakiwa watoto, walikufa katika mauaji yao ya watu wengi mwaka 1978 kwa unyama wa mchanganyiko wa sianidi kwa amri ya kiongozi wao Jim Jones. Mnamo 1965 Jones alikuwa na umri kati ya miaka 30. Aliamuru hekalu la Peoples lihamishwe hadi California. Alijitenga na mafundisho ya kitamaduni ya Kikristo. Alijielekeza kwa maeneo ya kimasia ya kudai kwamba alikuwa kazaliwa upya na kuwa kama Kristo na Buddha. Pia alidai kwamba lengo lake muda wote lilikuwa ukomunisti na dini hiyo ilikuwa ni njia yake tu ya kuufanya umaksi uwe wa kupendeza zaidi. Mchungaji Jim Jones, baada ya kuhamisha kituo chake katika msitu wa Guyana, aliamuru wafuasi wake wamuue mbunge wa Marekani na waandishi wa habari kadhaa kwa kuwa walikuwa wakifuatilia mwenendo wao, kisha wajiue kwa wingi kwa kunywa mchanganyiko mkali wa matunda yenye cyanide. Mauaji ya Jonestown yalikuwa kabla ya tarehe 9 na tarehe 11, tukio kubwa zaidi la kifo cha kukusudia cha raia katika historia ya Marekani. Jim Jones alizaliwa katika familia masikini huko Indiana, akifafanuliwa kama mtoto mwenye akili na wa ajabu. Jones alivutiwa kusikia na dini, hasa tamaduni za Kikristo zenye haiba kama vile Upentekosti. Watu wa Jonestown wengine waliokubali walikuwa watulivu, wengine labda walilazimishwa. Walipanga foleni kupokea vikombe vya mchanganyiko mkali wa sianidi na sindano. Watoto zaidi ya 300 walilishwa sumu kwanza na walisikika wakilia kutoka kwenye kanda za sauti za jumuiya ambazo baadaye zilipatikana na FBI. Wanajeshi wa Guyana walipofika Jonestown asubuhi iliyofuata, waligundua hali ya kutisha ya ukimya na kukiwa kumejaa miili. Hii ilikuwa moja ya pigo kubwa zaidi pale Marekani. Idadi ndogo yaliyonusulika, haswa watu ambao walikuwa wamejificha wakati wa sumu, waliibuka. Mwanamke mmoja mzee ambaye alilala katika mkasa huo wote aliamka na kugundua kila mtu amekufa.
Maktaba.
Jones alikuta amekufa kutokana na kujipiga risasi yeye mwenyewe. Hakika hii inashangaza. Sijui ndo kufa kiume kama wanavyokufa Simba kwenye michuano ya kimataifa. Acha, maana wana Simba wataniua humu ndani. Achana na huo ukurasa na kufungulia ukurasa ambao utakushangaza. Ushawahi sikia sumu ya mlango wa mbinguni wewe? Leo na kufungulia ukurasa huu unaozungumzia sumu ya mlango wa mbinguni. Na hii mnamo mwaka 1997 washiriki 39 wa dhehebu la Heaven's Gate huko San Diego, California walijiua kwa wingi kwa sumu ilisanjali na kuwasili kwa Hale-Bopp. Walizingatia hili kama ishara ya kuondoka kwao kutoka duniani. Waliokufa ni pamoja na waanzilishi mwenza wa ibada hiyo Marshall Applewhite, Bob Nettles na mwanzilishi mwingine wa madhehebu ambayo aliamini kwamba washiriki wangeweza kujigeuza kuwa viumbe vya nje visivyoweza kufa kwa kukataa asili yao ya kibinadamu. Alikufa kwa saratani mnamo 1985. Hii inashangaza kweli, alikufa akiwa binadamu wa kawaida. Hii nadhani imethibitishwa zaidi na baadhi ya movie ambazo zimeonekana kuwa na nadharia kama hii. Mfano ni kama movie ya High Rise ya Kikorea. Ukienda kuicheki utanishukuru mimi baadaye.
Maktaba.
Lakini kubwa kuliko ni hii iliyotokea mwanzoni mwa mwaka 2022 yenye kushangaza na kustaajabisha kweli kweli. Yaani huko nchini Brazil waliamua kuweka sherehe ya kumtukuza na kumsifu na kumwabudu shetani. Yaani huyu huyu shetani tunaambiwa mjarana, mikosi, tabu, chuki, manyanyaso, na huenda ndo ambaye tunaamini anatuletea maisha magumu ulimwenguni. Watu wakaamua kuweka ibada ya kumtukuza na kumwabudu na kumsifu yeye. Hii inashtua kweli, hii inashangaza. Wanadamu wamekuwa ni waajabu kweli kweli, lakini kilichowakuta mimi sitamani hata kuendelea kuongea, Maana yalitokea mafuriko. Unaambiwa yale yaliyowakuta kipindi cha Nuhu yalikuwa madogo, watu walisombwa na maji. Unaambiwa Mungu amewapiga mpaka wamekoma. Mimi sitamani kuendelea kuongelea kisa hiki kwa sababu kinanisikitisha na kinaniumiza moyo. Itoshe, itoshe, itoshe kwa kisa hiki. Kurasa zingine naendelea kukufungulia wakati mwingine.
Maktaba.
Kama umejaribu kunisikiliza kwa umakini mkubwa, ni matumaini yangu utakuwa umeelewa maajabu ya fikra za kipumbavu na za kipuuzi za binadamu walio wengi chini ya jua. Mtu anadiliki kuchezea uhai huu aliopewa na Mwenyezi Mungu. Nini hiki? Eti ibada za kumtukuza shetani, ibada zinazopotosha fikra za watu wengi. Sitamani niendelee kuongelea haya kwa sababu yanazidi kuuchoma moyo wangu. Itoshe kwa leo kwenye 27tv Maktaba. Asante sana kwa Freeze Tech Studio wanaohakikisha unajipatia video na picha mbalimbali wanaopatikana Sai Mbeya.